Mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa, akakosea.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho ni nafasi yetu ya kukumbushana, kuelekezana na kuulizana mambo mbalimbali. Kama kawaida, kipindi chetu tunakianza na maswali ambayo yametufikia kupitia njia nyingine za mawasiliano kama vile Facebook, message za kawaida na nyinginezo. Lakini kabla tujaanza kuyasoma maswali ambayo tunayo na kuyajibu, tunapenda kukumbushana kwa wale ambao watapata fursa leo ya kupiga simu, wasisahau kupunguza sauti za TV zao ili sauti hizo zisiingiliane na simu, kwani ikitokea hali hiyo tunashindwa kuelewana na watu pia wanaofuatilia kipindi hiki huko majumbani wanasumbuka na kitendo hiki. Kwa hiyo usisumbuliwe wewe na wala wewe usisumbue wenzako. Jitahidi ukipiga simu basi punguza sauti. Kama unaona kuna watu wengine wanaangalia TV basi kaa mbali nao ili usiweze kuwaudhi watazamaji wengine. Swali la kwanza ni swali la ndugu yetu ambaye hakutaja jina lake. Anasema yeye ana mtarajiwa wake ambaye ana mpango wa kufunga naye ndoa, lakini yeye sio Muislamu, yani huyo mtarajiwa wake sio Muislamu. Hata hivyo wazazi wake hawako tayari kumuona binti yao au kumuona mtoto wao anabadili dini. Wazazi wake walisema kama yuko tayari huyo ametaka kumuoa huyo binti, basi wakafunge ndoa ya bomani. Lakini walivyoshauriana huyo bwana na huyo binti wakakubaliana wakafunge ndoa ya bomani. Alafu wakishachukuana wakienda huko kwao, wakifika huko mke atakubali kubadilisha dini, halafu anaweza kufunga ndoa kwa njia ya Kiislamu. Je, kufanya hivyo inafaa? Uhalali hapo uko wapi? Kwa ufupi ndugu yangu, kwanza masala ya kumsilimisha asiyekuwa Muislamu yanajulikana fadhila zake. Fadhila ni kubwa sana kwa mtu ambaye yeye atakuwa sababu kwa mtu mwingine kuiona haki ya Uislamu na kuifata. Hili ni jambo ambalo halina ubishi, na yoyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwafikisha kuweza kulifanya hilo, maana yake atakuwa amefanya jambo moja kubwa ambalo insha Allah atakwenda kuona faida yake siku ya Kiyama. Lakini sasa umakini unahitajika kwamba kutafuta mtu, yani mtu kutafuta wa kumsilimisha isimpelekee yeye kuingia katika maasi, kwamba unaingia katika maasi ili uweze kupata mtu umsilimisha aingie katika Uislamu. Ili halikubaliki, kwani lengo hata likiwa zuri katika Uislamu na njia yake pia inatakiwa iwe nzuri. Lengo kweli ni zuri la kumsilimisha mtu, pengine na uzuri unaongezeka na kumuoa, lakini bado na njia pia nayo inatakiwa iwe nzuri. Isiwe kwa sababu lengo lako ni nzuri basi wewe njia yote utakayopita inafaa. Hapana, sio hivyo. Kwa hiyo masala ya kusema kwamba mkaoane sijui uko bomani, halafu mchukuane huko nyumbani, halafu baadaye akasilimu, hiki ni kitendo ambacho hakifai. Kama huyo binti ameamua na ameiona haki ya Uislamu, ameamua, basi awe shujaa, asilimu, muoane katika njia ya kawaida kabla hamjaanza kukaa kinyumba.
Kwa sababu hiyo kuoana bomani afu na kuchukuana nyumbani, maana yake ni kuoana, ni kuchukuana kinyumba ambacho ni kinyume cha utaratibu wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tunakubali kwamba lengo lako ni zuri, lakini njia ambayo unataka kufuata si sahihi. Ili ni jambo ambalo halikubaliki ndugu yangu. Wewe kuwa shujaa na huyo binti unayetaka kumwoa awe shujaa na muamue. Na kama utaona kwamba binti imeshindikana, hawezi kufanya vile ambavyo inatakiwa kwa sababu ya kuogopa wazazi wake, hakuna sababu ya wewe kuhatarisha imani yako kwa sababu eti unataka kuoa. Hakuna sababu hiyo. Kama imeshindikana basi wanawake wengine wapo wazuri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku kumpata mke mwingine mzuri utakayempenda na yeye atakayekupenda. Lakini kama huyo anakupenda basi aamue na awe shujaa katika maamuzi yake. Ndugu yangu Daud Hassan, yeye anaulizia mambo ya hisa. Anauliza, anasema naomba kujuzwa kuhusu hisa na Uislamu. Je, huu ununuzi wa hisa na hizi SACCOS Uislamu unaruhusu? Ndugu yangu Daud Hassan, Uislamu kuna mambo ambayo yanategemeana na jinsi yatakavyokuwa au na jinsi yatakavyofanywa. Likifanywa kwa utaratibu uliokuwa sahihi litakuwa sahihi, likifanywa kwa utaratibu ambao si sahihi halitakuwa sahihi. Kwa hiyo swala la hisa hukumu yake ni pale hisa hizo zitakapoonekana na watu kuzidurusu na kuzijua zimekaaje. Zikikaa kwa mujibu wa sheria zitakuwa ni sahihi, na zikikaa tofauti na sheria maana yake zitakuwa si sahihi. Na hisa tufahamu kwamba ni sehemu katika masala ya ushirika katika Uislamu. Yaani mtu anaponunua hisa katika kampuni fulani au katika shirika fulani, maana yake hukumu zinazocheza katika masala haya ni hukumu za ushirika katika biashara ya Kiislamu. Lakini pia masala yale ya msingi katika biashara ya Uislamu au katika biashara ndani ya Uislamu yanazingatiwa. Biashara yenyewe, kampuni yenyewe inafanya biashara gani ambayo wewe unanunua hisa? Kuna makampuni yanauza pombe, kuna makampuni yanauza sigara, kuna makampuni yanauza vinyago, kuna makampuni yanauza soda. Sasa wewe unanunua hisa kwenye kampuni ipi? Halafu baada ya kununua kampuni hii utaratibu wake wa biashara unafanyaje? Inafanyikaje? Inafanyika kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu au inafanyika tukiholela watu wanavyotaka wenyewe? Ndani kuna riba, kuna nini, kuna nini, na wewe ndani ya hisa yako nao riba nao zinaingia hapa. Kwa vyovyote hii itakuwa si sahihi. Lakini kama kampuni au hilo shirika unaotaka kununua hisa lina msingi wake wa biashara ni biashara ya halali, na uendeshaji wake wa biashara ni halali, na huo ununuzi wa hisa pia unafuata sheria za Uislamu zilivyo, itakuwa haina matatizo. Na masala haya ni masala ambayo wataalamu wake wapo, ambapo mtu Muislamu anapotaka kununua hisa basi ni vizuri akawaona wataalamu hawa ili aweze kupewa ushauri wa kitaalamu na ushauri wa kidini, ili aweze kuingia katika jambo ambalo litakuwa lina faida kwake katika dunia yake, lakini pia litakuwa na usalama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kuhusu SACCOS, hali ni hiyo hiyo. SACCOS nayo ni vile vile ni vitu ambavyo vimekuja aina fulani ya ushirika, ni aina fulani ya mikataba ya kusaidiana. Cha msingi kinachotakiwa katika vitu hivi ni kufuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa kwa masikitiko ni kwamba kwa sasa hivi SACCOS nyingi utaratibu wake sio mzuri. Tumsikilize mtazamaji kwanza. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, dadangu.
Na mimi Sauda Abdalla kutoka Kenya.
Ndio.
Nilikuwa nauliza
Ndio.
kama mtu alikuwa anafunga saumu ya kukidhia ya Ramadhani,
Amefikia?
alafu kama ulikuwa ukifanya kadhaa ya Ramadhani ulikuwa umekosa siku zako, alafu ufungue ukiwa makruh ama hukumu yake ni vipi?
Aha.
Alafu swali langu la pili,
Samahani Sauda, hebu swali la kwanza yani bado sijalipata vizuri.
swali la kwanza ni kwamba kama nina deni Ya Ramadhani.
Ndio.
Kisha nikawa nafunga katika kulipa hilo deni, alafu nikafungua tu, nikaamua nifungue, labda kuna kitu kimefanyika ama ni sherehe ama nini imenifanya nifungue. Hukumu yake ni vipi? Na ilikuwa ni deni ya Ramadhani katika fardhi.
Ndio, nimekuelewa.
Alafu ya pili ni kuhusu akika ya mtoto.
Naam. Ndio.
Je, inajuzu kukatakata? Kama unakatakata hizo nyama, waweza kuzikatakata mkala kama kawaida ama vipi? Ndo hukumu yake ya hizo nyama?
Nimekuelewa. Una swali jingine?
Pia nyingine, jazakallah.
Okay. Shukran jazila. Naam. Tunasema kwamba kwa masikitiko makubwa ni kwamba SACCOS nyingi zilizopo sasa hivi utaratibu wake si mzuri na ni chache sana ambazo zimejifunga na sheria ya Kiislamu na kufuata sheria ya Kiislamu iliyokuwa sahihi. Bali hata zile ambazo zinatangaza kwamba wanafuata sheria ya Kiislamu, ukiziangalia ndani yake kuna makorokoro mengi sana. Kwa hiyo cha msingi ni Waislamu tukuwa makini na waamini sheria yao na wajipange vizuri na wajue kwamba jambo hili linawahusu wao wenyewe kama Waislamu, na wafahamu kwamba watakapoweka sakosi zao katika utaratibu mzuri unaokubalika na sheria ya Kiislamu, maana yake kwamba wanajiweka katika mazingira mazuri mbele ya Mola wao, na wataalamu wapo. Unajua, moja katika matatizo makubwa tuliyokuwa nayo Waislamu ni kwamba wakati mwingine kama vile hatuwakubali wataalamu wetu. Yaani utakuta watu wanaamua kuanzisha SACCOS alafu wanaipa jina SACCOS ya Kiislamu, alafu hakuna mtaalamu yote wa Kiislamu waliyemuita akawashauri. Wenyewe tu wanaamua, na watu elimu zao utakuta wakati mwingine ndogo, wakati mwingine hata hawana kabisa. Ni watu tu mashallah wanaswali, wanafunga, yani ni watu wana ghera na dini yao, lakini elimu hawana. Lakini hawako tayari kumtafuta mtaalamu wa mambo haya ya biashara za Kiislamu akaja akawafahamisha, akawaelekeza sakosi yao waitengeneze vipi ili iendane sawa na sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo cha msingi ni kuwatumia wataalamu wetu waliopo, kuwatumia na wawaelekeze, na wataalamu wapo na wako tayari. Tena wako tayari wengine hata bila kulipwa hata kitu kimoja, wao wako tayari tu kutoa ushauri ili Waislamu waweze kufanya vitu vyao katika utaratibu ambao ni sahihi. Kwa hiyo SACCOS kama SACCOS huwezi kuitolea hukumu kwamba ni halali au ni haramu, bali SACCOS itatolewa hukumu kwamba ni halali ama ni haramu kwa vile inavyoendesha shughuli zake. Lakini msingi wa SACCOS kwa maana kwamba ni watu maskini wanajikusanya, wanakusanya pesa vyao, halafu wanajaribu kukopeshana na kusaidiana. Huu ni msingi mzuri katika dini. Kukopeshana na kusaidiana katika dini inahimiza jambo kama hili. Kwa hiyo unapokuwepo utaratibu huu, maana yake kwamba dini lazima itakubali. Lakini unaendeshwa vipi utaratibu huu wa kukopeshana? Unaendeshwa vipi utaratibu huu wa kusaidiana? Kwa hiyo hapa ndipo panapohitaji sasa watu mashehe watumike na wataalamu wetu wa uchumi wa Kiislamu ili waweze kutoa ushauri namna gani SACCOS hizi ziendeshwe ili ziweze kuleta faida kwa wale wenye SACCOS, lakini pia ziwe zimeendana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Lukman Ali, yeye anazungumzia swala la kuweka meno ya bandia, je, inafaa? Lakini yeye amepata habari kwamba mtu wengine wanasema kwamba inafaa, lakini ukitaka kulala unatakiwa uyatoe. Vipi, ni sahihi? Kwa kusema kweli, masala ya kuweka meno ya bandia kwa mtu ambaye amepata tatizo la kutokwa na meno kiasi ambacho yani imetokea ile hali ya kutisha, yani wanaita tashwih, yani ameshakuwa yani ile hali yake sio ya kawaida tena, sio pengo moja mawili, yani hivi vitu vya kawaida, lakini mtu katokwa na meno kiasi ambacho yani huyu kwa mujibu wa wanachuoni wa Kiislamu wanasema kwamba anaruhusiwa kuweka meno hayo ya bandia, lakini tu ajiepushe na meno ambayo yametengenezwa na vitu ambavyo mtu haruhusiwi kuvitumia. Kwa mfano, kwa wanaume hawaruhusiwi kutumia dhahabu. Yeah. Wanawake wanaruhusiwa kutumia dhahabu, lakini katika upande wa masala ya meno ni mpaka iwe katika desturi ya wanawake wa maeneo hayo, wanatumia mapambo hayo ya kuweka dhahabu kwenye meno, mwanamke naye ataruhusiwa, lakini kama haiko desturi hiyo naye pia hataruhusiwa. Kwa hiyo ni masala ambayo yana meno ya bandia haya yanayowekwa katika hali ya kawaida ya hospitali yanaruhusiwa, lakini katika hali hiyo kwamba mtu amepata tashwihi, mtu ametokwa na meno kiasi ambacho amefikia hatua ya kwamba anatisha, hata mtu kucheka hawezi, kwa sababu akicheka mdomo wote uko wazi au mdomo tayari umeshaingia ndani, kama mtu anaruhusiwa kuweka meno hayo. Ndugu yangu Ali Miskir yeye anaulizia swali lake ni refu sana, lina maelezo. Ni swali kuhusu kuitikia amin baada ya suratul Fatiha, baada ya kusoma suratul Fatiha ndani ya swala. Anasema kwamba amemsikia shekhe mmoja katika mashekhe wa Africa TV akisema kwamba watu wasioitikia amin wanakosa fadhila katika swala zao. Sasa Shekhe Ali anaulizia kwamba wao katika madhehebu yao wao hawaitikii amin, je, swala zao wao zitakuwaje na wazazi wao? Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana Shekhe. Naitwa Muhammad hapa Arbana kutoka Pangani hapa Tanzania.
Muhammad wapi?
Pangani, wilaya ya Pangani, Tanga hapa Pangani.
Naam, Sheikh Muhammad karibu bana kutoka Pangani.
Bwana Shekhe, kidogo nilikuwa nataka kuuliza maswali kama mawili.
Ndio. Naam, la kwanza ndugu yangu.
Swali la kwanza Shekhe, ya TV.
Sijakupata Sheikh Muhammad, simu yako inakatika katika, sijui tatizo ni nini.
Katika TV majuzi hivi niliona kwamba ameonyesha kama filamu fulani hivi, lakini ni design kama ya vikatuni,
Aha.
ni kama ya dini fulani. Sasa katika dini tumeambiwa kwamba vikatuni na viju, nilikuwa nataka fatwa yake kidogo uniweke sawa. La pili
Ndio.
kuhusiana na tai, wanazuoni kidogo wameleta hapa, yaani kila mmoja alikuwa na fatwa zake, lakini wengi sana walikuwa wakikataa kuvaa tai, lakini katika studio yenu naona wengi sana wanavaa tai. Sasa sijui inakuwaje hapo shehe?
Swali la pili sijalipata kabisa ndugu yangu Muhammad. La kwanza nimekuelewa, lakini la pili bado sijalipata.
Narudi kidogo
Ndio?
katika studio yenu hapo shehe, unalipata vizuri
Sauti yako inakatika wallahi Sheikh Muhammad, na kupata afu na kukosa kiasi ambacho nashindwa kukuelewa.
shehe?
Naam.
Wanazuoni wanadai kwamba hizi tai kidogo zina mushkeli, lakini sasa naona katika studio yenu wengi mnapenda sana kuvaa mashati na tai. Sasa sijui, hebu niweke sawa kuhusiana na hili nalo pia.
Tai sio? Oh, Sheikh Muhammad ameondoka kidogo. Simu ya Sheikh Muhammad ilikuwa ina matatizo kiasi ambacho sauti yake iko juu, anajitahidi, lakini simu ina katika katika hapo katikati kiasi ambacho maneno mengine na yakosa, nashindwa kufahamu swali kamili. Swali la kwanza kitu tumelifahamu la kuhusu katuni. Swali la pili ndio nilikuwa najaribu kulipata, lakini nalo ametoweka kabla sijalipata vizuri. Tuendelee na swali la ndugu yetu Al-Miskir, ambapo anasema maelezo yake, anasema kwa mfano wazazi wao ambao waliswali swala hizo tokea huko nyuma wamekwenda mbele ya haki na walikuwa hawaitikii amin, wao kama watoto wafanyeje, watoe fidia gani ili waweze kuwa nini, na swala zao wao itakuwa dia zilikubalika ama hazikukubalika. Almuhimu yani ameonyesha ishkal fulani ya masala haya, lakini tumsikilize mtazamaji kabla hatujajibu. Salamu alaikum. Halo.
Halo,
Naam.
salamu alaikum.
Wa alaikum salam Ibn Sarhan.
Aiwa, Ibn Sarhan,
Karibu bwana.
nakupa mkono wa Idi mwanzo.
Amina, amina, nashukuru bwana.
Na swali moja ya Sheikh,
Naam.
katika surati Tauba
Ndio.
aya ya 6
Ndio.
inasema Kaifa yakunu lilmushrikina ahdun inda Allahi wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum inda almasjid alharam.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nani hawa ambao tuliwaahidi kwa Masjid al-Haram?
Ndio.
Ndio hiyo swali bwana.
Swali la kwanza. Una jingine?
Sina, asante.
Insha Allah. Naam. Ndugu yangu Sheikh Ali Miskir, kwa ufupi ni kwamba kwanza kabisa bado nasisitiza kwamba shekhe huyu ambaye alisema maneno haya, kwa bahati mbaya mimi bado sijakutana naye, yani sijaonana naye nikaweza kupata ufafanuzi wake katika masala hayo aliyozungumza na aliyazungumzaje. Lakini pamoja na hivyo, insha Allah tutatolea maelezo swala hili kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yanayochuoni katika masala haya. Lakini kabla hatujafanya hivyo, naomba tupate mapumziko mafupi insha Allah. Tukirudi tutalijibu swala la kuitikia amin baada ya suratul Fatiha, nini hukumu yake, na vipi wale ambao hawaitikii amin nini hukumu yao na swala zao zitakuwaje.
Huna haya kuniasi, umeanda.
Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Ya shabab, azawaju raha walaisa karaha, kuoa ni raha wala sio karaha. Ayuha shabab, mwenye kutaka raha basi aingie kwenye ndoa, na asiyetaka raha atoke ndani ya ndoa. Ad-dunya mataa wa khairu matai dunya azawjatu saliha idha nadharta ilaiha sarratka wa idha amartaha ataatka. Yani dunia ni raha, lakini raha ya dunia ni kupata mwanamke mzuri. Pata vitu vyote, lakini uwe na mwanamke mwema. Ya shabab, maneno mazuri kama haya yatakiwa umwambie mke wako, sio umwambie hawara. Maneno kama yapi? Wewe ni halwa, na wewe ni tende, na wewe ni pipi, na wewe ni peremende, na kupenda wote kwa ujumla, wala sikupendi kipande. Wallahi wewe mwana nakupenda, njoo huku huko usende.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Tahara ni kuondoa hukumu ya hadath na kuondoa najisi. Muislamu, kila tendo unalotaka kutenda hakikisha kwamba una nia maalum ya kutenda ili uweze kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kupatwa na hadath ni ile hali ya kutengukwa na udhu, kwamba kufanya witri ni jambo lililotakiwa kisheria. Mbwa akikabwiza kabwiza akawa anakunywa kunywa katika chombo, ameingiza ulimi wake anafyonza, basi hicho chombo kinanajisika.
Huna haya kuniasi, umeanda.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu, tukiwa bado tuna swali la ndugu yetu Sheikh Al Miskir. Kwa ufupi ni kwamba masala ya kuitikia amin baada ya kusoma Suratul Fatiha ndani ya swala ni masala ambayo yamethibiti kwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa, watu wanakubaliana kwamba kuitikia amin ni sunna, hata kama baadhi ya ikhtilafati zitakuwepo, ni ikhtilafati ndogo ndogo, lakini kimsingi ni kwamba watu wanakubaliana kwa sababu ni jambo ambalo limethibiti. Kuna hadithi zaidi ya 8 ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu tofauti tofauti zinazothibitisha swala la kuitikia amin ndani ya swala. Kuna baadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo kwamba yani imamu akiitikia amin na nyinyi itikieni amin, kwani zile amin zenu zikienda sawa na amin za malaika, basi kuna kuwa na faida kubwa sana ambayo mtu ataipata. Hiyo ni moja katika hadithi ambazo zinazungumzia. Lakini kuna hadithi ambazo zinaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kusoma ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, alikuwa anasema amin, tena alikuwa anapandisha sauti yake. Na kuna hadithi nyingi ambazo zimezungumzia masala haya. Kwa hiyo wanawachuoni wa Kiislamu wakazungumza kwamba swala hili ni sunna kwa sababu limethibiti kutoka katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa kusemwa kwamba ni sunna, maana yake ni kwamba si jambo la lazima. Kwa hiyo mtu ambaye hatoitikia amin, hata mbele ya hawa wanawachuoni ambao wanasema kwamba kuitikia ni sunna imethibiti, mtu ambaye ataacha kuitikia amin, swala yake haitobatilika, swala yake itakuwa imeswihi. Lakini kwa nini imetajwa kwa huyo shekhe aliyetaja kwamba mtu anakosa fadhila? Ni kwamba kwa kawaida katika ibada kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaagiza au yeye mwenyewe ameyafanya ndani ya ibada, halafu wewe mtu ukaacha kuyafanya, japo kwa yale mambo si ya lazima, maana yake atakukosesha fadhila fulani za kutoyafanya yale mambo. Jambo lolote lile ambalo limekuja katika ibada ambalo lisipofanywa haliharibu ile ibada, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliagiza, wewe ukiliacha, maana yake kwamba litapunguza fadhila fulani. Hii ndiyo lengo au ndio makusudio ya mzungumzaji kwa tunavyomdhania kwamba kupunguza fadhila maana yake ni kwamba ni kupunguza fadhila kwa sababu ya kuacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala si maana kwamba swala ya mtu asiyeitikia amin maana yake kwamba itakuwa haikuswihi. Kwa hiyo wazee ambao wamekuwa wanaswali bila kuitikia amin, hatuwezi kusema kwamba swala zao zimekwenda patupu kwa sababu tu hiyo ya kutoitikia amin. Labda kama kuna sababu nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe wazazi wetu na awasamehe Waislamu wote na awatengenezee ibada zao. Lakini kwa kuitikia tu amin kwa mujibu wa sheria haitoharibu swala. Ama madhehebu mengine, kama ndugu yangu alivyosema kwamba wao madhehebu yao hawaitikii amin, kila madhehebu yana mashekhe, yana wataalamu wao, yana wanawachuoni wao, nao wana hoja zao ambazo wanazizungumzia. Lakini ndugu yangu Muislamu, madhehebu haya, lengo la madhehebu, yani kila dhehebu ilikuwa malengo ya hao wanaoegemezewa haya madhehebu, hawakuweka huu utaratibu kwamba haya ni madhehebu yaje yajulikane kwamba ni madhehebu. Wao walikuwa ni wanaochuoni, wanafundisha dini kwa vile walivyoifahamu. Sasa wale wanaokubali rai ya huyu na wale wanaokubali rai ya huyu ya yule na yule anakubali rai ya yule, haya makundi ndio yakaitwa madhehebu, kwa sababu hawa wanakwenda anavyokwenda huyu na hawa wanakwenda alivyokwenda yule na hawa wanakwenda vile alivyokwenda yule. Hapa ndio kupatikana neno madhehebu. Lakini Muislamu sasa hivi au Muislamu popote pale alipo na wakati wowote, anatakiwa atekeleze ibada zake kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sawa sawa mafundisho hayo umeyapata ndani ya madhehebu ambayo wewe unajinasibisha nayo, au umeyapata mafundisho hayo nje ya madhehebu ambayo unajifundisha nayo, unajinasibisha nayo. Muhimu iwe mafundisho yenyewe ni sahihi kwamba yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishapata mafundisho sahihi yanayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna habari tena ya madhehebu. Wewe ni kufuata kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifundisha. Ama kwa kujaribu kufuatilia kwa nini madhehebu mengine wanazungua hawaitikii amina, hoja zao ni zipi? Mimi jaribu kuangalia madhehebu ya ndugu yangu Ali Miskir, ni kwamba mashekhe wanachokizungumzia katika madhehebu haya ni kwamba neno amin si katika Qur'ani, yani halipo ndani ya Qur'ani, na hili ni makubaliano na wanachuoni wote wao na wale wengineo kwamba neno amin yani si sehemu ya Qur'ani. Sasa hoja yao inakuja kama amin si sehemu katika Qur'ani, kwa maana hiyo haina nafasi ya kusemwa baada ya kuletwa Suratul Fatiha, kwa sababu itakuwa haya ni maneno ya mtu, na maneno ya mtu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala hayana nafasi. Kwa maana kwamba wakati wa nyuma watu walikuwa wanaruhusiwa wako ndani ya swala na wanaweza kuzungumza mambo yao mengine. Mpaka kuna hadithi zinasema kwamba Mtume alikuwa anasalimiwa akiwa ndani ya swala alafu anajibu salamu. Sasa neno amin, mmoja katika mashekhe yao ambao nimesoma fatwa yake ananasibisha neno hili la amin kwamba ni maneno ya kibinadamu ambayo ndiyo yale ambayo Mtume ameyapiga marufuku ndani ya swala. Kwa hiyo mtu anaposema amin, maana yake ni kwamba kwa mujibu wa mashekhe hawa ni kwamba amezungumza ndani ya swala. Kama amezungumza ndani ya swala, swala yake itakuwa ni batil. Sasa hapa ndipo pa mtu kukaa kufikiria kati ya hoja hizi na hoja hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli amekataza maneno ya kibinadamu ya ambayo hayahusiani na swala kuletwa ndani ya swala, lakini ndani ya swala kumeruhusiwa dua, na si kila kinachosemwa ndani ya swala ni Qur'ani. Kuna adhkari mbalimbali ndani ya swala ambazo si katika Qur'ani na zinasomwa ndani ya swala, na wala haiambiwi kwamba haya maneno haya itakuwa kwamba yako nje ya swala na wala si Qur'ani, yasisemwe. Yanasemwa kwa sababu ni adhkari zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini amin isiingizwe katika adhkari ambazo Mtume amezifundisha kwamba zinatakiwa zisemwe ndani ya swala? Na kwa sababu amin kwa mujibu wa wanachuoni kwamba maana yake ni Mola wetu kubali, hii ni dua. Huyu anayeswali hazungumzi na mtu mwingine, anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna tatizo. Haya si maneno yale ambayo hayaruhusiwi ndani ya swala, kwa sababu ndani ya swala ni masala ya takbir na tahalil na tahmid na dua. Na hivi na amin ni sehemu katika dua ya Muislamu ambayo anamuomba Mola wake, si maneno ya kwamba mtu anazungumza na mtu mwenzake. Kwa haya ndio kwa ufupi ndio mazungumzo ya wanawachuoni. Hawa wanategemea hadithi za Mtume zinazoruhusu kusema amin ndani ya swala, na hawa wanategemea hadithi za Mtume zinazozuia maneno nje, yani maneno ya nje ndani ya swala. Sasa Muislamu wewe ni kuangalia tu, je, neno amin linaingiaje katika makundi haya mawili? Je, hoja za huku na huku unaweza ukazi ipi ambayo wewe unaona kwamba inakukinaisha zaidi? Ni masala ya kuendelea kujaribu kuwauliza wanaochuoni, kwa sababu hapa mimi siwezi kutoa yani zile ikhtilafu au zile kauli zote kwa undani wake na nini, kwa sababu kipindi chetu ni kifupi, labda naweza nikawa hoja nyingine nazinyima haki. Lakini Muislamu unatakiwa kufuatilia jambo lako la kiibada na uliangalie vile utakavyojibiwa na wanaochuoni bila kuweka mapenzi ya shekhe au ya madhehebu mbele. Wewe weka mapenzi ya dini yako na ujue kwamba kiongozi wa dini hii ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pale ambapo utakinaishwa na zile hoja utakazopewa, iwe ndani ya madhehebu yako au nje ya madhehebu yako, basi mridhishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo ambalo wewe umekubaliana nalo, na insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie na atusamehe pale ambapo tutakuwa tumekosea. Binti Baabdi yeye ana maswali naye kadhaa. La kwanza anasema, mfano mtu amekupa pesa umnunulie kitu. Naam, kuna mtazamaji kwanza tumsikilize. Asalamu alaikum. Halo. Naona mtazamaji huyu.
Alaikum salam.
Naam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam. Nakusikia.
Mama Urashi.
Naam.
Mama Urashi.
Sija kupata. Una swali? Halo.
Mtu kama msikizi wazazi wake, hukumu yake ni nini?
Mtu akifanyaje?
Hawasikizi wazazi wake.
Hawatii wazazi wake. Sawa, nimekuelewa. Una swali jingine?
Hukumu yake ni nini?
Sawa sawa kaka, nimekupata, nitakujibu. Una swali jingine?
Hapana.
Haya, asante. Naam. Asema mfano mtu amekupa pesa umnunulie kitu kutoka nchi jirani, ukamnunulia kwa bei rahisi, halafu pesa iliyobaki ukachukua wewe. Je, unapata dhambi? Naam, unapata dhambi. Pesa hii sio yako. Mtu amekuagiza ukamnunulie kitu, iwe nchi jirani, iwe ndani ya nchi, iwe popote pale, wewe ukaenda ukakinunua kile kitu ukakipata kwa bei ya chini ya ile pesa uliopewa. Pesa iliyobaki unatakiwa umrudishie mwenyewe aliyekutuma. Kama yeye sasa atakwambia chukua, hilo ni swala jingine. Au wakati anakutuma akakuambia ukipata kwa bei ya chini ya hapo, kitakachobaki katika hizo pesa ni cha kwako, hapo pia hukumu ni nyingine. Lakini tu amekupa kanunulie kitu fulani, imesikika kwamba hicho kitu ni dola 200, wewe ukaenda ukakipata kwa dola 150, rudisha dola watu 50, sio ya kwako, na ukiila utapata madhambi. Lakini cha kusikitisha ni kwamba hili limekuwa ni jambo la kawaida sasa hivi katika maisha yetu, na kumekuwa ni ujanja, yani ni aina fulani ya ujanja kwamba sio tu kupewa pesa alafu ukaenda ukakuta bei rahisi, bali sasa hivi mtu anapoagizwa kitu na mtu yeye ndo anapandisha bei, kwamba kitu kinauzwa shilingi 100, atamwambia huyu anataka kile kitu kinauzwa 200 au 150. Na wakati mwingine anaweza ataka mpigie mwenye duka, bwana, ukiulizwa kitu fulani kinauzwaje, sema kinauzwa kiasi fulani. Na cha kushangaza na cha kusikitisha, hasa ndugu zetu ambao sasa hivi ni mafundi, hii tabia wanayo sana, mafundi wa design tofauti tofauti, wamekuwa tu si waaminifu tena. Cha kushangaza, hakuna tofauti ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yaani ukimkuta fundi Muislamu si Muislamu, tabia zao ni moja. Hili ni jambo la kusikitisha. Wewe Muislamu unakuwaje kama fundi mwingine? Wewe Muislamu bwana, wewe ni Muislamu kabla hujakuwa fundi. Kuwa Muislamu katika shughuli zako zote. Mtu anadiriki kwenda dukani, anamwambia mwenye duka, nitakuja na bosi wangu, lakini bwana kitu fulani bei hii, kitu fulani bei hii. Mwenye duka naye kwa sababu ya huo uaminifu umepotea, naye yule bwana akija anampa bei ile aliyopewa na yule fundi. Yule bwana ananunua tena fundi, afa anajifanya anapatana na mwenye duka, bwana mpunguzie bosi wangu bwana. Mwenye duka ajifanya anakazana hapa, bwana hiyo haipungui, kumbe tayari wameshapanga. Hii jamani ni kula mali za watu kwa njia ya dhulma. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Hii tabia hii haileti kheri, wala tabia hii haikufanyi kwamba wewe ukawa tajiri au ukanyookewa katika maisha yako. Na ukinyookewa basi unanyookewa katika hatari, maana yake unanyookewa na njia ya kwenda motoni. Yaani ukiona unafanya mipango kama hiyo na mambo yako yanakuwa vizuri, basi jua hiyo ni njia ya kwenda motoni. Uzuri huo ni uwepesi wa kwenda motoni na wala sio kufanikiwa katika maisha. Tuwe waaminifu, tuwe wa kweli.
Mali katika Uislamu haitoki mikononi mwa mtu kwenda kwa mtu mwingine ila kwa ridhaa. Mwenye mali lazima aridhike kwamba mimi nimeridhika mali hii itoke kwangu iingie kwa mtu mwingine. Hicho ndio kigezo muhimu kinachozunguka masala ya mali katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu yangu, ukinunua kitu kwa bei nafuu chini ya vile ulivyoagizwa, rudisha pesa ya watu iliyobaki. Hiyo pesa sio ya kwako. Asema ikiwa nafahamu ya kuwa baba yangu ni mtu mwema, kwa kuthibitisha nimemnunulia chombo cha usafiri, ikiwa atatumia chombo hicho kwenda paheri na pashari, mimi nitakuwa napata madhambi? Ndugu yangu, kama wewe umemnunulia baba yako chombo cha usafiri au chombo chochote, kitu chochote ambacho kitamsaidia katika maisha yake, na kitu hicho anaweza akakitumia katika masala ya uhalali na uharamu, lakini wewe ukamnunulia kwa malengo kwamba akitumie katika uhalali, matumizi yake ya baadaye hayo wewe hayatakuhusu. Labda itokee unafahamu kabisa kwamba baba anakihitaji kitu hiki, au huyo unayempa si lazima awe babako, hata mkeo, hata mumeo, hata ndugu yako, unajua kabisa kwamba hiki kitu anakitaka ili akitumie katika mambo ya haramu. Una 100% kwamba anataka hii gari ili afanye jambo fulani, anahitaji kitu hiki fulani ili afanye jambo fulani la haramu, hapo inabidi usimnunulie. Lakini kama wewe una kama ulivyosema unamwamini mzazi wako, ni mtu ambaye ana mwelekeo mzuri, ukamnunulia hicho kitu kwa ajili ya matumizi ya kawaida, hata kama unajua kwamba baba yako anateleza, lakini unanunua kitu kwa ajili kwamba akitumia katika matumizi ya kawaida, lengo lako ni hilo. Baba anapata shida na kwenda shamba kwa miguu, kwa nini usimnunulie baskeli bwana? Ununulie baskeli Baba ana shughuli zake, anahitaji vitu vya kurahisisha shughuli zake, unamnunulia. Lakini vitu hivyo akaja akavitumia katika haramu, haya madhambi yake wala si ya kwako. Ila tu kama hicho kipengele tulichokisema kwamba ukishakuwa na yakini kwamba anakitaka kitu kwa ajili ya jambo fulani la haramu, usifanye, kwa sababu utakuwa wewe nawe umechangia katika uharamu huo. Dakika zinaisha. Sema nikiwa nimepewa pesa na mwanamme ambaye si maharimu wangu, nami najua nia yake ni kwamba anataka kumlainisha huyo anempa pesa, anataka kumlainisha ili awe naye. Je, akichukua hizo pesa akazitoa sadaka, itakuwa amefanya makosa? Wewe ukishamjua kwamba mtu anakuletea pesa ambapo nia yake pesa hizo anatafuta haramu, kwa kusema kweli hii inabidi usimkubalie, kwa sababu ukimkubalia nawe utakuwa unamsaidia katika maasi yake. Na kutoa sadaka kwa pesa ambayo inapatikana kwa njia ambayo si sahihi ni jambo ambalo halikubaliki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda vitu vizuri. Yeye mwenyewe ni mzuri, hakubali ila kitu kizuri. Kwa hiyo tafuta pesa kwa njia nzuri ili uweze kutoa sadaka, lakini usipate pesa kwa njia ambayo si sahihi alafu ukazitoa sadaka kusema kwamba ndio unatoa sadaka. Lakini kwa mfano ikatokea kwamba huyu mtu anakupa pesa, si hakupi mkononi, wewe unashtukia tu kwamba pesa zimeingia katika milki yako, na unajua kabisa pesa hizi zimetoka kwa fulani na lengo lake ni lengo baya. Kwa mfano mtu pengine amejua namba yako ya account, amejua namba yako ya simu. Siku hizi watu wanatumiana pesa kwenye simu. Mara ukistukia 200,000 zimeingia kwenye simu, mara ukistukia 300,000 zimeingia kwenye akaunti yako. Hizi pesa na unajua kabisa kwamba lengo lake ni jambo baya. Hizi pesa vizuri, ili wewe ujiepushe na mzozo huu, wewe zitoe katika akaunti yako, nenda kazigawe, wala usinuie sadaka. Kazigawe kwa watu wengine, kwa sababu kwa watu wengine hazitokuwa haramu. Peleka, kuna vituo vya mayatima, wewe zipeleke hizo hela. Kuna wazee huko peleka, kuna watu, kuna wajane, wapelekee bila kuwaambia kwamba umezipata wapi wala umezipataje, na wewe usizitumie. Na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na mtu huyu, kwani huyo si mtu mzuri. Na kama unaweza kumuonya basi muonye, hata kwa kumtumia watu.
Kwa sababu binadamu kwa kawaida anaumia sana, anaumia haraka na mambo ya kheri na kufanyiwa wema. Kila utakavyojifanya una moyo mgumu, mtu ukimruhusu akiendelea kukufanyia wema, basi iko siku atakuathiri. Kwa hiyo ili huyo mtu asije akakuathiri akakuingiza katika mitego yake, lazima ustopishe hivi vitu anavyovifanya. Kwa hiyo uchukue hatua za haraka kabla hajafikia hatua ya kuweza kutekeleza malengo yake. Mwanamke akipaka manukato mazuri akapita mbele ya wanaume, je, akitaka kuswali ni lazima ajitoharishe kwa maana aoge janaba? Mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kujipaka manukato nje ya nyumbani kwake, kwa maana wakati anatoka nje ya nyumbani anaenda kukutana na watu ambao si maharimu zake, au anapita barabarani, anapanda kwenye vyombo vya usafiri, haruhusiwi kujitia manukato. Hata kama anaenda msikitini haruhusiwi kujitia manukato. Mmoja katika masharti ya mwanamke kwenda kuruhusiwa kwenda msikitini, asijitie manukato. Sasa fikiria msikitini unatakiwa usijitie manukato. Je, unaenda harusini? Tena harusi yenyewe wanaume na wanawake, hizi harusi zetu za siku hizi hizi. Mwanamke anaruhusiwa kujitia manukato katika maeneo ambayo atakuwa ni yeye na maharimu zake, yeye au na mumewe, hatoki nje ya hao, hapo ndo anaruhusiwa. Na muulizaji wa swali anaonekana anaashiria kwamba kuna hadithi ile ambayo kwamba mwanamke akijipaka manukato akapita mbele ya wanaume, ili wanaume wasikie harufu yake, basi yeye ni mzinifu. Kwa maana je, sasa akitaka kuswali aoge janaba? Hapana, hii sio uzinifu wa kuoga janaba, ni uzinifu utakuwa wa madhambi, kwa maana madhambi yake kwa kitendo chake hicho sawa na madhambi ya mzinifu. Kwa hiyo watu wajiepushe na kitendo hiki, lakini akitaka kuswali atoe tu, yani akitaka kuswali ndani ya msikiti, anaenda msikitini, hayo manukato yake inabidi ayatoe, kwa maana akaoge, awe katika hali ya kawaida, ndio aende akaswali. Kama nyumbani kwake anaweza kuswali tu, wala haina matatizo. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, muda umetubana. Tuwaombe radhi wale ambao maswali yao hatukuweza kuyajibu leo. Inshallah tutayajibu siku ya Jumatano, Allah akituweka hai. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki, atuonyeshe haki kuwa ni haki na aturuzuku kuifuata, atuonyeshe batil kuwa ni batil na aturuzuku kuiacha. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akakosea mkwasi, huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akakosea.